Kwa Mwenyezi
Marehemu mahali ameuawa ni kwenye chumba hiki na ni kwenye kitanda hiki. Sehemu kubwa ya damu polisi wameichukua, lakini mabaki ya damu nyingine ndio hii hapa inaonekana. Na aliuawa tarehe 2 kuamkia Jumatatu, siku ya Jumapili. Jumatatu nzima huyu mtu alishinda hapa, amemficha chini ya kitanda hiki, akawa amekaa chini ya kitanda hiki Jumatatu nzima. Siku ya kuamkia Jumanne usiku akamtoa pale, akamvuta tena uchi kabisa na kupeleka hivi nyuma ya jengo hili lililoko huku upande huu.
Kwa kweli haya mambo ya kuuawa kina mama, yule jioni jamani, saa 1 anaenda kuchukua chakula cha ng'ombe. Huyu mama auawe pale pale tu shambani, hajafika pale shambani kuchukua mabua, alafu asubuhi yowe, mwezi hajaisha kina mama ameuawa mwingine. Hii kweli tutaishi wakina mama? Tunaomba serikali watuunge mkono pia kama walivyo leo, tuende sambamba nao.
Nilisikia sana sana hapa. Kwanza poleni sana kwa akina Renata na familia wote, poleni sana, poleni sana sana. Bila shaka maumivu ni kubwa sana, hata tukisali namna gani familia kwake, bila shaka naona uchungu sana. Mimi leo nimekumbuka mume wa marehemu Awaki, tulikuwa tunamuita askofu, na alifanya kazi nami, kaa nami kutoka alipokuwa miaka 17 mpaka alikwenda mahali pengine kufanya kazi akiwa miaka 27. Na mimi mwenyewe miaka 21 iliyopita nilifanya mazishi yake Kihando. Alafu nilimtembelea siku 3 kabla huko Mbulu. Na sifichi nililia sana alipoondoka. Nilimtembelea Haida na ni mtu wa kwangu. Na nakumbuka mama alikuwa pale, Lydia alikuwa pale ndani ya nyumba hapa, na alikuwa anamsaidia wakati alipokuwa anaumwa. Leo tumekutana kwa sababu ya mama kuchukuliwa. Mimi sisemi, samahani sana, mimi ni tofauti kidogo. Mimi sisemi kwamba Nangwa imelaniwa. Never, never. Nangwa ni mahali pazuri sana na Mungu amewajalia sana Nangwa. Bali sisi Wakristo au dhehebu gani tumejilani kwa sababu hatusaidia watu. Tunapoona mbele, unaona mbele ya macho yetu, tunakaa kimya na kuongea.
Kuhusu tukio hilo ambalo limetokea, kwa kweli mimi niliona kwamba ni tukio libaya sana na haijawahi kutokea hata siku moja, ila kulikuwa na matokeo mbalimbali, lakini basi tukio la mtu kukatwa sehemu za siri pamoja na matiti, mimi sijawahi kuiona hata siku moja, lakini tunailaani, hata Mwenyezi Mungu aweze kuiepusha mbali hata na siku zingine. Serikali hii bwana, mimi naishauri kwamba wawe karibu na wananchi wake, kwa sababu serikali ikiwa mbali na wananchi, lazima kuna matokeo mbalimbali yatatokea. Kwa hiyo serikali iwe karibu sana na wananchi wake.
Kuhusu tukio hili la leo, nimeumia sana, na umeona kila mmoja jinsi alivyoumia kwenye msiba huu, kwa sababu mwanamke aliuliwa kikatili. Mwanamke aliuawa kwa namna ambavyo kweli inatisha, aliuawa kama mnyama. Nafikiri vitendo hivi vilitokana na watu kuwa na mtazamo hasi. Sana sana watu hawamchi Mungu wala hawamwogopi tena Mungu, kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Kwa hiyo ingelikuwa watu wanamcha Mungu, kitendo kama kile kisingetokea. Ningewashauri vijana kwamba Waachane na uzururaji, uvutaji bangi na ulevi, maana ulevi ndio uliochangia pia. Ulevi umesababisha mtu anapoteza fahamu, anapata ujasiri wa kwenda kumwangamiza mwingine bila kuogopa.
Ujumbe wangu kwa serikali ni kwamba iweni na moyo mkuu kutatua matatizo ya jamii kwa kumtanguliza Mungu mbele na kutumia njia za kiroho. Tushirikiane serikali na kanisa ili tuendelee kuitengeneza na kuiumba taifa lenye amani na watu wenye uzalendo.
Poleni sana kwa hili tukio ambalo limejitokeza ambalo kimsingi si la kawaida, lakini niwaombe wananchi kuwa wavumilivu kwa hili lililotokea, lakini mjue kabisa kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, na muendelee kutoa taarifa za uhalifu, kwa sababu hawa ni wahalifu kama mhalifu mwingine, na bahati nzuri mtuhumiwa huyu tayari tumemkamata, na kuendelea kushirikiana na sisi polisi na uongozi wa kata kama alivyoeleza hapa mwenzangu huyu mtendaji wa kata katika kuzuia uhalifu. Tutoe taarifa za wahalifu ili hatimaye tuwakamate waende mahala ambapo pana wahitaji.
Kweli kwa hizi siku mbili tatu zilizopita tulipokea mwili wa mama mmoja ambaye kwa umri anakadiriwa kati ya miaka 45 mpaka 50 akiwa amejeruhiwa. Lakini majeraha makubwa yalikuwa sehemu kama tatu. Ya kwanza ilikuwa ni shingoni, ilikuwa imekatwa, sehemu za matiti kwenye chuchu pia ilikuwa imekatwa, na sehemu ya tumbo ilikuwa imepasuliwa kama vile inagawanyika katika sehemu nne. Lakini pia mwili huu baada ya kuwa tumeufanyia uchunguzi ilionekana kwamba alikuwa ameuawa siku baadhi kama zaidi ya siku moja kabla, kwa msingi kwamba ulikuwa umeanza kuoza, kuharibika. Upande wa jamii, nafikiri mlinzi mkubwa wa amani katika jamii yetu ni wanajamii wenyewe. Tunapaswa kusimama kwa nguvu ili kuweza kuyazungumza maneno haya. Jamii yetu imekuwa ikionekana kwamba mambo ya uharibifu yanapotokea wanakaa wenyewe kwa wenyewe, tunasema kwamba wanamaliza ndani ya koo zao. Hichi kitu kinakuwa bado kinasababisha mwendelezo uwepo, kwa msingi kwamba wale wahalifu hawafichuliwi, na kwa sababu hawafichuliwi hivyo wanasababisha waendelee na zoezi lao la aidha la kuua, hata pia na ubakaji humo humo. Kwa hiyo jamii kama jamii inapaswa kusimama pamoja iweze kufichua wahalifu, na ikishawafichua wahalifu ndio jamii itaweza kuishi kwa amani.